Sana. Moyo unaniuma, moyo unaniuma sana. Tunacheza vizuri lakini kufunga inakuwa tatizo. Shida ni nini? Shida ni nini? Kama kafara wanatoa wenzetu, situtoe na sisi? Aye bwana eh.
Wanatoa kafara.
Wanatoa kafara bwana.
Kafara nini?
Nimesikia wamechinja mara mnyama Ikwiriri, mara nini, mara supu, mara nini. Wenzetu si se.
Kubali kama Yanga bora.
Da, se. Kwanza bwana, hapa nilipo mimi, mke wangu mimi yani. Da, mke wangu utakuta amechukuliwa jamani. Da. Ilikuwa nimebeti bwana na mshikaji kwamba bwana Simba kama akifunga mimi utanipa milioni 2, kama Yanga akifunga utachukua mke wangu. Da, mke wangu ashaenda.
Lazimishwa.
Da, se.
Kwa nini nao ulibeti?
Si mambo ya kubeta haya ndugu yangu, tamaa. Mimi nikajua milioni 2 nita se ndugu yangu.
Da, Debora kwa utapata milioni 2.
Da, mimi nikajua Simba ya Debora hii bwana, Simba hii ya Debora nitapata milioni 2 kwa sababu mimi wachezaji nilikuwa naamini na nilikuwa na se.
Da. Vibaya.
Da, vibaya sana. Da, mpaka naona hili zito bwana ndugu yangu. Bwana
vipi mzee Mosque?
Ah, bwana acha tu. Ah, unajua kwanza tukubaliane matokeo. Of course matokeo ndio yametokea. Kwenye mchezo kama huu tunahitaji mshindi apatikane. Kwa matokeo yameshatokea, tunakubaliana na matokeo. Lakini the way jinsi timu yangu ninavyoiona ni timu ambayo kimsingi unaiona kwamba ni timu ambayo inacheza, wachezaji ni wazuri. Kwa hiyo tunasubiri tu kwa namna watakapocheza mechi mbili tatu watakwenda kukaa sawa na tutapata matokeo. Hili limepita, si ndio tukange ajayo. Mimi nafikiri hili limekwisha. Lakini timu, mimi naamini timu ni nzuri, timu ni nzuri. Kwa hiyo tunahitaji muunganiko kidogo kidogo, watakwenda watakaa sawa, maisha yataendelea. Sisi tunaamini msimu huu kwa timu hii. Wewe unamuona yule mtoto yule mashine ya kupima umri, si unamuona mashine ya kupima umri? Sio unataka kuona kimbizana mle. Kidogo anakata miguu, kidogo anakata miguu. Kwa mimi naamini taratibu taratibu timu itapata muunganiko na tutapata matokeo inshallah. Timu itapata matokeo inshallah.
Lakini unakubali umefungwa na timu bora.
Sio kama tumefungwa na timu bora. Katika mpira, of course ni mpira, yani kosa moja tumelifanya, matokeo wenzetu wamepata. Sisi tumepata nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. For instance, angalia sisi mechi kipindi cha kwanza Kapombe ameshindwa kupiga cross dakika ya pili, mechi kipindi cha kwanza vile vile nani ameshindwa kuscore goli. Yani tulikuwa tunamaliza mechi kipindi cha kwanza, lakini mwisho wa siku wenzetu nafasi moja mpata wameitumia, sisi tumeshindwa kutumia. Mwalimu alisema na timu yangu tunashindwa kuscore. Kwa na taratibu anakwenda ameanza kutengeneza timu kutokea chini, katikati na sasa hivi anakwenda juu inshallah. Na naamini hata huko juu tutakwenda tutafanya vizuri, tutapata matokeo. Timu hii ni nzuri. Wana Simba tusiwe na wasiwasi. Wana Simba tufurahi. Wana Simba msimu huu ni wa kwetu wa kushangilia. Hakuna kututisha. Mimi nakwambia hakuna kututisha. Msimu huu si lazima tupate matokeo. Hii ametokea, imepita, imeisha inshallah. Lakini tutapata matokeo.
Naomba VAR iwepo haraka sana. Kikosi ninacho kaka, nimefurahi kwa mara ya kwanza. Nimeona timu yangu imecheza, imenyumbulika mpaka kana kwamba mimi mwenyewe nimefurahi na wana Simba wenzangu wamefurahi, wamefurahi sana kakaangu wewe.
Sawa. Wana Yanga waliamini leo watakupigia ni 5 kwa namna ya ubora wa kikosi chao. Na wewe ulikuwa unaamini hiko kitatokea leo?
Ah, wenyewe unaona kama leo asante refari. Hizo tano zinatokea wapi? Goli la offside watoto wameona. Tulikopo uwanjani, walikopo kwenye TV, wote wameona goli la offside, tumenyimwa penalty za wazi. Kwa hiyo hii yote ndio maana nasema VAR zifungwe haraka sana. Usajili tumeufanya mkubwa wa bilioni zaidi ya 700. Target ni nini? Tulete burudani Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Usajili mkubwa sana. Sasa kwa hii kidogo inamkatisha tamaa mwekezaji wetu. Kaleta wachezaji wenye quality ile hali ya juu na wana style ile kana kwamba ya Zuku Mselebende. Wana Simba leo tumetoka.
Style gani?
Zuku Mselebende.
Style ipi?
Zuku Mselebende. Hilo ni Zuku Mselebende nikiwa kama balozi wa Munio Petrol Station. Nakwambiaje leo tumepiga pila Zuku Mselebende, pila kana kwamba watu wanashindana umri. Ngoma inatangulizwa, unaona watu ulimu unavyoondoka. Kakangu nimefarijika, nimefurahi timu yangu. Sijaji kwa mchezaji wa aina yoyote, wamenifurahisha, nimeenjoy, nimefurahi. Na ndio kwanza mwalimu kikosi cha kwanza bado hajakipata ile sasa. Kwa pila tunalolipiga ili la Zuku Mselebende. Na imani kabisa iko siku mtu atakula mpaka goli 15 mpaka 20 kaka.
Wewe pasi milioni?
Nakwambiaje kaka?
Kwa pira ile tulilopiga la Zuku Mselebende, kila mtu kaona. Mashabiki wao pamoja wamepata lile goli la offside, lakini wao wenyewe wako hoi.
Eba kweli offside ile.
Tunaona kaka.
Nani pale?
Baba hujamuona pale.
Mtu anakwenda kama anatoka kama anarudi, ndio maana nasemaje, kwa timu tuliosajili piga huwa lazima VAR iwepo. Narudia tena, VAR lazima iwepo. Video assistant referee. Kama ingekuwepo leo kaka, aibu. Usajili tumefanya mkubwa sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ile slogan yangu sasa ndo naiona. Manake Mungu anakuonyesha mambo ya baadaye. Ile Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Ndio hii hapa kaka. Washukuru. Leo pasi zilikuwa milioni 989.
Dibra Fernandez Mavambo.
Nini?
Zungumzia Dibra.
Yule sio Dobola, anaitwa Diblo Fernandez Mavambo. AKA Ali Paslani. Ali Paguti. Ali Paslani lile beki letu mwanangu. Ile beki hatari. Ulifungi mpaka goli la offside kudadadeki. Lile kipa. Lile beki lile ulifungi mpaka goli la offside. Lile hatari linakaba mpaka linajikaba lenyewe hatari. Tumeenjoy Sadele. Mimi nimeenjoy. Football nimeenjoy. Leo nimepata football.
Simba ameenjoy game ya leo japo amepiga moja. Hamna mtu ambaye hajaenjoy.
Kucheza mpira mkubwa, kitu gani ambacho kinakupa wewe matumaini?
Wale wote kwa wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wana Simba ni watu wa football. Wana Simba wote leo wameona game. Wameona usajili tuliofanya. Tumefanya usajili zaidi ya wachezaji 10 na kitu. Yes. Kikosi chetu chote chetu wote tumekiona ile shabili zaili. Kama mimi mzua mipasi milioni. Timu sasa hivi ninayo ya kucheza na timu ya aina yoyote duniani. Isipokuwa tu kwa hizi timu za hapa lazima iwepo VAR, lakini kwa pira tunaoendelea nao Simba Sports, timu kama Man City, Arsenal, Liverpool ni timu za kawaida kwetu. Ndio maana yake tuna uhakika wana Simba wote, mbona tunafurahi. Ungekuta saizi kila mtu kavurugu. Yaani wao na sisi, wao wenyewe wameona. Leo kaka wa Munio Petrol Station. Nakwambiaje, leo tumepiga pira Zuku Mselebende pira kana kwamba watu wanashindana umri. Ngome inatangulizwa, unaona watu ulimu unavyoondoka. Kakangu nimefarijika, nimefurahi timu yangu. Sijaji kwa mchezaji wa aina yoyote, wamenifurahisha, nimeenjoy, nimefurahi. Na ndio kwanza mwalimu kikosi cha kwanza bado hajakipata ile sasa. Kwa pira tunalolipiga ili la Zuku Mselebende. Na imani kabisa iko siku mtu atakula mpaka goli 15 mpaka 20 kaka.
Wewe pasi milioni?
Nakwambiaje kaka? Kwa pira ile tulilopiga la Zuku Mselebende, kila mtu kaona. Mashabiki wao pamoja wamepata lile goli la offside, lakini wao wenyewe wako hoi.
Eba kweli offside ile.
Tunaona kaka.
Baba hujamuona pale.
Mtu anakwenda kama anatoka kama anarudi, ndio maana nasemaje, kwa timu tuliosajili piga huwa lazima VAR iwepo. Narudia tena, VAR lazima iwepo. Video assistant referee. Kama ingekuwepo leo kaka, aibu. Usajili tumefanya mkubwa sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ile slogan yangu sasa ndo naiona. Manake Mungu anakuonyesha mambo ya baadaye. Ile Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Ndio hii hapa kaka. Washukuru. Leo pasi zilikuwa milioni 989.
Dibra Fernandez Mavambo.
Nini?
Zungumzia Dibra.
Yule sio Dobola, anaitwa Diblo Fernandez Mavambo. AKA Ali Paslani. Ali Paguti. Ali Paslani lile beki letu mwanangu. Ile beki hatari. Ulifungi mpaka goli la offside kudadadeki. Lile kipa. Lile beki lile ulifungi mpaka goli la offside. Lile hatari linakaba mpaka linajikaba lenyewe hatari. Tumeenjoy Sadele. Mimi nimeenjoy.